Kuna vitu vingi sana vinatokea katika ndoa na mahusiano kwa ujumla, na vinaleta maumivu ya muda mrefu na baadaye vinaleta matatizo makubwa sana. Hata watu ambao waliwahi kuachana, waliwahi kugombana, ukiangalia kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vilianza kwa muda mrefu vikajirundika na baadaye ndivyo vikaleta madhara. Sasa viko vitu ambavyo vinaumiza watu sana kwenye ndoa, na ni muhimu sana kuvijua ili kujua namna gani ya kuvikabili au wakati mwingine kuvipunguza visiendelee kuleta maumivu makubwa sana. Cha kwanza kabisa ni watu kuishi kama vile hawako kwenye ndoa. Kwa maneno mengine tunasema ni kwamba kunakuwa na bachelor's wife na kunakuwa na bachelor's husbands. Yaani watu wako kwenye ndoa lakini wanaishi kama hawako kwenye ndoa. Maana yake ni nini? Maana yake mtu hawajibiki, mtu hatambui uwepo wa mwenzake, mtu aishi kama vile kuna mtu mwingine ameshaingia katika maisha yake. Na hili limekuwa ni tatizo kubwa sana hasa katika kizazi cha sasa hivi. Yaani kuna uchekbob mwingi unaendelea katika ndoa. Kwamba mtu yupo katika ndoa lakini anaishi kama akiwa bado bachelor. Hana namna ya kushirikisha mwenzake, hana namna ya kujua kwamba kuna maamuzi atahitaji tushirikiane. Yaani anaishi tu kama vile kama alivyokuwa bachelor, kama vile alivyokuwa zamani. Mipango yake ashirikishi mtu mwingine. Sasa hii huwaga inaleta maumivu sana kwa sababu mtu anaanza kuona kwamba kumbe tuko wawili lakini kila mtu yuko kivyake. Kwenye kitabu changu cha swala la fedha, aina za wanandoa inapofika kwenye swala la fedha, kwenye hiko kitabu nimeeleza pia kuna aina ya watu wa design hii pia, ambao unakuta hata kwenye mambo ya hela hakuna anayejua kitu cha mwenzake, hakuna anayejua mwenzake anaishije, hakuna anayejua mwenzake anapata nini. Yaani kila mmoja yuko kivyake vyake tu. Ni aina moja wapo katika zile aina 10 ambazo nilizieleza kwenye kile kitabu. Sasa sababu ya kwanza, hii inaleta maumivu sana kwa sababu mwisho wa siku mtu anaona kumbe mimi nipo kwenye ndoa lakini sina mtu ambaye yuko pamoja nami. Kwa anaanza kudevelop pia ukaribu na watu wengine ambao wanaonyesha kwamba ni watu ambao wako karibu na yeye zaidi kuliko yule ambaye yuko naye pale. Na hii huwaga inaleta maumivu makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana kuna watu wengi sana wako kwenye ndoa, wako wawili kwenye ndoa lakini wako lonely. Narudia tena, kuna watu wako pamoja kabisa, ameolewa, ana mume au ana mke, lakini wako lonely. Yaani maana yake wana upweke ingawa wana watu, wana wenzi wao. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wakiingia kwenye ndoa wengi unakuta wanaishi kama vile wako mabachela, kila mtu yuko kivyake. Jambo la pili ambalo linaleta maumivu sana pia kwenye ndoa ni kwamba mtu kusifia mke au mume mwingine. Sasa hakuna ubaya kwenye kuappreciate vitu vizuri ambavyo vinafanywa na wengine, lakini inakuwa ni ubaya pale ambapo mtu anasifia mke au mume mwingine hasa kwa kutumia comparison. Yaani anaanza kulinganisha, anaanza kusema unajua mke fulani, mke wa fulani bana anafanya 1 2 3, na wewe ungekuwa unafanya hivyo. Au wakati mwingine anakuambia na wewe ungekuwa unafanya hivyo, lakini anasifia katika yale maeneo ambayo amekuwa akikulaumu wewe kila wakati. Tafsiri yake ni kama vile anakucompare na mtu mwingine. Na mtu yote yule, aidha ni mwanaume au mwanamke, huwa hapendi kuwa compared. Kama kuna namna ya kufikisha ujumbe, basi tafuta namna bora ya kufikisha ujumbe kuliko ile ya kumfanyia comparison, ya kumlinganisha na mtu mwingine. Hii huwaga inaumiza sana kwa sababu ni kama vile mtu anaona kwamba mimi naonyesha kwamba sina thamani, mimi naonyesha kwamba niko chini kwa viwango, kwa yule kule mwingine ndio ana viwango vikubwa zaidi kuliko mimi. Na hili likiendelea kwa muda mrefu huwa linaleta maumivu na linamfanya mtu ajione hathaminiwi katika hiyo ndoa. Jambo la tatu ambalo linaweza likaleta maumivu kwa muda mrefu na likasababisha changamoto kubwa kwenye ndoa ni kutojali hisia zake za maumivu. Ni mwenzi wako anapokuwa na hisia za maumivu, mtu wa kwanza ambaye anatarajiwa aonyeshe uthamani katika kujali hisia za mwenzake ni wewe. Inawezekana zikawa ni hisia, amepata changamoto kazini kwake, kwenye biashara, amefiwa na ndugu, amepata changamoto ya kiafya. Mtu wa kwanza kabisa anayetakiwa aonyeshe hisia za dhati ni mwenzi wake. Sasa watu wengine ni kama vile anaona kama vile nikifanya mbona nitamdekeza, au anaamua tu kutojali hisia za mwenzake. Akiwa na huzuni hajali kama ana huzuni, akiwa ana furaha hajali kama ana furaha. Sasa hii huwa inapelekea changamoto kubwa sana. Na mbaya zaidi unakuta wakati mwingine mtu hayuko katika hisia, alafu mtu anataka pia tendo la ndoa wakati huo, wakati mtu hisia zake hajamjali kabisa. Hii huwaga inaleta changamoto kubwa sana. Mtu anaona kama vile mimi mbona kama vile sina thamani, mbona hakuna anijali hisia zangu. Na mwisho wa siku kitakachotokea, ataanza kutafuta mahali au mtu mwingine ambaye anajali hisia zake kuliko wewe, na ataanza kuwa attached na huyo mtu na kuwasiliana naye zaidi na zaidi, kwa sababu anaona ndio mtu ambaye angalau anaweza kumjali hisia zake. Jambo la nne na la mwisho ambalo linaweza likaleta changamoto kubwa sana kwenye ndoa na likaleta maumivu ya kudumu kwenye ndoa ni pale ambapo mwenzi mmojawapo anatumia udhaifu alioambiwa na mwenzi wake mwingine.
Kwa hiyo mtu anapokuambia udhaifu wake, kwa sababu wewe ni mwenzi wake, hawezi kumwambia mtu mwingine, ni wewe ndio ambaye anaweza kukwambia. Sasa anapokuambia, hautakiwi utumie ile nafasi kutumia ule udhaifu wake kumtesa, au unatumia ule udhaifu wake pia kumshambulia. Unakuta kuna watu ambao baada ya kujua udhaifu wa mke wake au udhaifu wa mume wake, ambao ni yeye peke yake pengine ndo ameujua, wakigombana ndo anautumia kama silaha, au akikasirika ndo anatumia kama silaha. Mtu mwenyewe ndo uko hivi wewe, mtu mwenyewe una jambo hili na hili. Yaani anautumia ule udhaifu, ameambiwa ili amsaidie mwenzake, amtunze, amlinde, lakini matokeo yake ndo anautumia kama silaha ya kumdhalilisha, kama silaha ya kumuumiza nayo, kama silaha ya kumsema nayo. Kwa mwisho wa siku kitakachotokea, huyu mtu atakuwa akipata changamoto au udhaifu fulani, hawezi kukwambia, ataanza kutafuta mtu mwingine nje kumwambia, au anabaki tu na udhaifu wake. Ndio unakuta yule mtu ana matatizo yamemzonga, anaamua tu kufa nayo, hataki kumwambia, kwa sababu anajua nikimwambia leo, kesho tukigombana ndo atautumia kama sehemu ya kuninyanyasa, ya kunidhalilisha na kama fimbo ya kunipiga nayo. Sijajua wewe katika uzoefu wako katika haya mambo manne ambayo yanaumiza watu wengi sana kwenye ndoa, wewe unafikiri ni lipi ambalo limeweza kuchangia kwa kiasi kubwa watu wengi kuumia kwenye ndoa zao? Niandikie hapo chini kwenye comment ili tujifunze zaidi. See you at the top.